Wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا ومعلمنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم قد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به غمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتانا اليقين، فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال كلا فاذهبا بآياتنا إنا معكم مستمعون. Bado tunaendelea na mishwari yetu, safari yetu ya kumzungumzia Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam. Na Sayyidina Musa tumesema ndio mtume ambaye habari zake sana zimezungumzwa ndani ya nini? Ndani ya Qur'ani. Na ndio umma ambao tuko nao karibu zaidi, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala kalla, akasema sivyo hivyo kabisa. Fadhhaba biayatina, nendeni biayatina, na miujiza yetu. Allah anamwambia nani? Sayyidina Musa. Inna ma'akum mustami'un, hakika sisi pamoja nanyi tutasikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Sayyidina Musa, fatiya firauna faqula inna rasulu rabbul alamin. Faatiya firauna, mbele kuna alifu Maana yake sababu walikuwa wawili Musa, ndio maana ikaekwa alif. Faatia, basi mfikieni Firauna, huyo Firauni, faqula, na mumwambieni nyinyi wawili, inna rasulu, hakika sisi rasulun ni mitumi, rabbil alamin, wa Mola wa walimwengu wote. Tumsalieni mtume. Haya ndo maneno mtakayofika mtamwambia Firaun. An arsil ma'ana bani Israil, ujumbe tunaotaka mkifika kwa Firauni mumwambie an arsil, waachilie maana bani Israil, pamoja na sisi bani Israil, yani waende na sisi, sisi ugomvi wetu tuwachukue tu hawa bani Israil tuondoke nao. Tumsalieni Mtume Muhammad. Jamani, tumsalieni Sayyidina Muhammad ashraf khalqillah ala al-itlaq. Kuwa na utamaduni kila wakati wa kumsalia bwana mtume
sallallahu alaihi wasallam.
Yeye ndo nur, anta nur, anta badru, anta nur fawqa nur. Talaa albadru alaina madaa lillah hida wajaba shukru alaina mithani yati wada ayuha almab'uthu fina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumsalieni mtume bana.
Allahumma salli wa sallim.
Wakatoka wakaenda mpaka kwa Firaun. Walipofika kwa Firaun, qala alam nurabbika fina walida. Firaun sema wewe mtoto huna adabu. Alam nurabbika fina walida, sisi hatukukulea Wewe utotoni, fina walida, tumekulea kadogo, unakula chakula chetu siku zote, hujajua mimi najiita Mungu, sijakosea mpaka leo. Adabu yako iko wapi wewe? Walabithta fina min umrika sinina, walabithta, na ukakaa, fina, kwetu, min umrika sinina, katika umri wako wa miaka mingi. Sinina jamu ya sana, sinin manake ni mingi. Ukakaa kwetu sana, vituko vyote ulikuwa unafanya ndani ya nyumba, na mimi ndo nilikuwa nikikupa kula. Jana haya maneno niliyafafanua sana, nikasema mamalaka aqluk, mamalaka batnuk, malaka aqluk, alomiliki tumbo lako manake amemiliki mpaka akili yako. Yani manake mtu alokufanyia fadhila ni bwana wako, huna njia ya kuweza kumhepa na kumkimbia. Lakini leo tunafanyia na fadhila, baadaye tunarudishana matusi. Mtu unamfanyia ihsani, baadaye anakuzungumza vibaya. Saa nyingine utamfanyia, saa nyingine uwezo wako pale ulipofikia, basi utamwona aenda kukuzungumza vibaya. Ah, bwana yule ana zaidi, lakini naona kaniangalia hivi. Kumbe maskini humjui ndugu yako kwa wakati ule anapitia wakati gani. Kama wewe unapitia wakati mgumu, binadamu na yeye vile vile anapitia wakati mgumu, lakini tofauti yenu, yeye hasemi, wewe unazungumza. Yake anaweka kifuani, wewe yako unayatangaza. Hiyo ndio tofauti yenu. Kuweni na utamaduni wa mtu kuficha haja zake. Kuweni na kawaida mtu kufa na siri yake moyoni. Hapa hakuna mtu ambaye alikuwa hana dhiki, hakuna mtu alikuwa hana matatizo. Sijui tumeelewana? Lakini wengine hawayasemi. Ndo katika Qur'ani imesema lisaili wal mahrum. Kuna wale wanaomba, lakini kuna wale wasiojizuilia kuomba. Lakini zama hizi inasikitisha sana. Unafanya wema, lakini juu ya wema watu hawatosheki na wema uliofanya. Na hii niseme kwa watu wanaofanya wema, binadamu hakuna mtu aliyowafanyia wema kama Allah, ndivyo sivyo? Lakini ushawahi kumsikia wanamtaja Allah vizuri? Allah mwenyewe aliwafanyia wema waja wake hawamtaji vizuri. Na kawaida ya watu, hata ulale chini wewe uwe jisrun, uwe ni daraja kwao, basi watakuzungumza vibaya wale wale wanaowafanyia wema. Wala usahiba Jibril, binadamu hawa hata wangekuwa rafiki yao Jibril, siku ya pili ungesikia wanaanza kumzungumza vibaya Jibril. Kwa hiyo wewe usitaabike sana, watu hawaridhiki bwana, hawaridhiki. Ndio Allah anasema wala tabsutuha kulla albasti, usikunjue mkono wako ukakunjua wote, fataquda maluma madhur, baadaye utalaumiwa. Sijui tumefahamiana? Wewe hujaumbwa kuwasaidia watu wote duniani. Anta lasta aban li ahli dunya kulluha, wewe sio baba wa watu wote duniani. Kila mmoja kueleze shida yake uitatue, kila mmoja haiwezekani. Kila mmoja na baba yake na mama yake, kila mmoja na kwao alikotoka. Uhalisia ndo huo. Usikae falaallaka bakhiun nafsaka ala. Saa nyingine Mtume alikuwa akijiumiza roho na nini, anajipa, anaambiwa usijipasue kichwa. Hawaridhiki hao, kila mmoja na maisha yake. Fanya kile ulichojaliwa, wakum mina shakirin, khudh ma ataituka, chukua tulichokupa, wakum mina shakirin, kuwa miongoni mwa wakushukuru. Hakuna watu wenye kuomba kama zama hizi, na hakuna wachache wa kutoa kama zama hizi. Hakuna watu wasomi kama zama za Bwana Mtume, na hakuna watu wajinga kama zama hizi. Hakuna watu watoaji kama za Bwana Mtume, na hakuna watu wabakhili kama zama hizi. Lakini tulipofikia sasa hivi ni masala ya kusikitisha. Kwa hiyo Firaun anamsumbulia Sayyidina Musa, anamwambia alam nurabbika fina walida, sisi hatukukulelea wewe utotoni. Fina, sisi, walida, utotoni, si ndo tumekulea. Walabithta fina min umrika sinin, na ukakaa kwetu katika umri wako miaka mingi. Maana yake mtu yoyote alikufanyia kheri, iko siku atakuzungumza tu. Kama huna adabu atakwambia wewe nini bwana, kula kwenyewe na kushinda wewe hivi bwana, wewe umekuja hapa huna lolote, sisi tukakufadhili tukakuweka. Manfadhalaka sayyiduk, maana yake alokufadhili ni bwana wako. Ndio maana Sayyidina Musa hakuweza kutamalak peke yake, anajua kafadhiliwa na Firauni, wacha atoke na mtu mwingine kando alikuwa hajafadhiliwa na nani?
Na Firaun ndo huyu Harun ndio akawa huyu anasema maneno hayo Harun. Musa hawezi kusema kitu. Tumsaleni Mtume. Mbona tumekaa kama tumemwagiwa maji wazee? Asanteni, msikiza kwa makini eh? Na lazima kweli tusikilize kwa makini. Sijui tumeelewana? Chunga sana hata mwanaume anaopewa na mke. Mwisho wa siku inakuwaje? Wewe ukitaka kuamini, usema mke wangu hajawahi kuniambia neno, subiri ongeza mke wa pili. Hata suti ulovaa atakwambia weke nyumbani. Unakumbuka viatu, rudisha, uende kwa mke wa pili, utoke ukapewe huko. Sheikh, usifanye mchezo. Mke ndani, wewe mpe vyote, lakini siku akikupa atazungumza. Na kama mke alikukuta uswali wewe, atakusumbulia, atakwambia mume gani wewe, nimekukuta mwenyewe hata swala usali. Wazee wanacheka kwa sababu ni mambo haya yapo kwenye jamii yetu. Ulikuwa mume gani wewe? Mume suruali tu. Sasa utasema nini wewe? Hapa ndipo tutapomsoma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipomwoa Bibi Khadija. Bibi Khadija si ndo mwenye senti? Ulimwona Mtume kawa mke wa pili? Na kuulizeni nyinyi, jibuni kwa sauti. Hakuwa mke wa pili kwa sababu Mtume alikuwa akiyajua haya, na Khadija alikuwa akimpenda, akavumilia yote Mtume mpaka Bibi Khadija akafa, ndio sasa Mtume akawa akioa. Sasa mmeona hikma yake. Sayyidina Ali ibn Abi Talib kataka kuoa mke wa pili, mtoto wa Abu Jahal. Fatima akatoka, kwa sababu Ali kalelewa kwa kina Fatima, alikuwa kila chakula cha kina nani? Sasa Fatima anajua, ambaye ala, wewe ulikuwa kila kwetu kisha uniolee, subiri nikamwambie baba. Akaenda kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akamwita Ali akamwambia, mwanangu, sitaki olewe mke wa pili mpaka afe, kwa sababu huwezi kumchanganya mtume wa Mwenyezi Mungu na adui wa Mwenyezi Mungu. Binti huyo babake ni adui wa Mwenyezi Mungu, Abu Jahal. Angalia hikma alotumia. Hii yote inaonyesha kufadhiliwa, uwe makini sana. Unaweza kumtukana babako kwa sababu bosi wako ukakwambia mtukane babako, kisha ukarudi kumwambia mzee nisamehe, ile ilikuwa ni kazi. Ndivyo sivyo? Ndo haya yanomkuta Musa. Kisha akamwambia wafa'alta fa'alataka, na ukatenda kitendo chako, allati ulichotenda, wa anta minal kafirin, allati fa'alta, kitendo ambacho ulichotenda, wa anta minal kafirin, na wewe ukiwa miongoni mwa wasioshukurani. Firauni anamsomea barua, pana watu wote pale. Sayyidina Musa akatoa macho hivi anaangalia kama kijusi hivi, ile anamwangalia Firauni, lakini mtume huyu Musa juu ya yote alikuwa haogopi. Sijui tumeelewana? Lakini uso umeumbwa na nini? Wa anta minal kafirin, wewe si uliua, wewe si ulifanya hivi, ulikuwa huna shukurani kabisa. Qala Musa baada Firauni akasema maneno mengi, akamwambia sikiliza, mimi nikwambie kitu kimoja Firauni. Tumsalini Mtume Muhammad, tumsalini tena Mtume Muhammad. Sayyidina Musa lam yaghdhab, Musa hajakasirika kwa maneno haya, walam yakdhib, wala hajapinga kuwa amenifanyia mimi ihsani. Leo mtu namfanyia wema anakuambia kwani mimi nilikwambia? Angalia binadamu walivyokuwa wabaya. Sijakwambia, ulileta mwenyewe. Wewe ulikuwa ukijipendekeza tu kwangu. Hebu angalia, hii sio tabia nzuri. Katika Qur'ani tunaambiwa wala tansaul fadla bainakum, msisahau wema mlofanyiana nyinyi kwa nyinyi. Hata mtu kakufanyia wema mdogo, kuna wema mkubwa zaidi ya mtu kukupa ilmu eh? Naam. Lakini mwisho wa siku anakuja anakuzunguka anasema fulani tapeli, fulani muongo. Unafikiri utaenda kumjibu nini siku ya kiyama Allah Subhanahu? Sheikh, msifanye jambo rahisi bwana. Fulani kadha, yani mtu anaenda kumsema mwana chuoni alim, tena anamzungumza kibarazani, habari zinaenea. Mnaambiwa ogopeni luhumul ulama, kula nyama za wanachuoni. Luhumul ulama masmuman, nyama za watu wa dini zimetiwa nini? Sumu. Ukila lazima utakufa, sumu itakudhuru. Kisha mtu anakaa anamzungumzia mwanachuoni, utafikiri wanalingana.
Mwanachuoni anazungumzwa na wanachuoni, sio wewe na mimi. Huwezi ukasema Imam Shafi amekosea wewe au mimi. Wanaosema Imam Shafi kakosea ni watu waliokuwa daraja moja. Malik anaweza akasema Shafi amekosea, Malik ambaye amemsomesha nani? Sio mimi na wewe. Leo angalieni Waislamu tulipofika, mtoto mdogo anazungumza tabia za babake vibarazani. Saa nyingine hutoka akaenda kumwambia babake, baba wewe umekosea baba, baba mama kakuvumilia miaka yote, kisha umeenda kumwolea mke mwingine bwana. Baba yako kwani kakuoa wewe? Wewe unaumia nini? Ugomvi wa babako uache na mamako. Wewe babako kisha kuambia mambo alomfanyia mamako. Adabu hatuna. Au mtu anachukua anaenda kumtukana mamake, mama unakosea sana wewe, baba unamla sana, unajenga kwenu tu. Ala, yawache mamako, hata akijenga akajenga yeye, si kwako wewe. Hapa tunafundishwa adabu ya hali ya juu. Hata mzee wako amekosea, babako kakosea, usimfuate ukamwambia, mwagize mtu mzima mwenziwe. Sijui tumefahamiana? Bwana mzee wangu, nimekuja na malalamiko moja mbili tatu kwa mzee, naomba nenda kazungumze na nani? Na mzee. So wewe unaambia mzee, leo tuna kikao, hebu tukae. Kisa babako anakaa kwenye gorofa lako. Mzee hapa bili ya maji ghali, mzee hapa hivi, unaanza kumtajia mzee maisha yamepanda. Wewe kumfundisha babako maisha, ng'ombe wewe. Wewe unamfundisha babako maisha. Saa nyingine mtu hana adabu, ni ya kusikitisha. Unaambia mzee ukifanya mchezo utarudi kijijini. Hala, hapa ndipo tulipofikia ndugu zangu Waislamu. Nauliza, haya nayosema ni kweli ama nasitengeza mimi? Imefika hatua sasa Sayyidina Musa yeye hajakataa kwa sababu alofanyiwa ni kheri, na mtu akikufanyia kubali kweli kakufanyia. Na mtu mzuri, ukitaka kumjua mtu mzuri ni yule ambaye anaosema watu wamenifanyia jambo hili zuri, watu wamenifanyia jambo hili zuri, watu wamenifanyia, huyu mtu mzuri. Na ukitaka kujua mtu mbaya ni yule ambaye anasema fulani kanifanyia kitu kibaya siku fulani, fulani kanifanyia. Ogopa na wewe siku moja atakutaja kwa wengine. Yule ambaye anakuja kwako kwamba fulani kakwambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, fulani kakwambia hivi na hivi, wewe zikakupanda hasira, ndio yule yule atachukua maneno yako kwa hasira, ukisema ataenda kusema Sheikh Muhammad bwana kakuzungumza hivi na hivi, yule yule. Wewe unafikiri uko mbali. Kwa hiyo tutahadharini sana sana. Uislamu ndio unatufundisha haya. Walam yaghdhabu Musa walam yakdhib, wala hajampinga kuwa kafanyiwa wema, walam yajhad, wala hajakataa, walam ya'tadhir, wala hajamwambia bwana samahani Firaun, bal ajaba fi sarahatin wa waqar, alimjibu tu kikanuni na kwa utulivu. Sikiliza majawabu alomjibu Firauni, alomjibu nani? Musa alomjibu nani? Tumsalini Mtume. Qala Firauni akaambiwa na Musa, Musa akasema fa'altuha, nilitenda hayo matendo naosema. Idhan wa ana minadh-dhalin, hayo hapo nilipokuwa miongoni mwa wale waliopotea. Tuko pamoja? Haya matendo mabaya ulionitajia hapa niliyatenda, lakini wakati wa ana minadh-dhalin, nilipokuwa mimi nimepotea, sikuyafanya. Sasa manake kuna haja gani ya kutaja historia yangu ya nyuma? Yalopita si ndwele, tugange. Sasa masala ya nyuma sawa, wa ana minadh-dhalin, mimi nilikuwa muuaji kipindi hicho, si sasa tena. Fafarartu minkum, basi nikakukimbieni. Lamma khiftukum, nilipokuogopeni nikakimbia. Nimefanya hayo lakini nikakimbia mimi nilipokuogopeni. Fawahaba li rabbi hukman, basi Mola wangu akanitunukia hukumu mimi, akanifanya kuwa mtumi. Wajaalani minal mursalin, na akanijalia niwe miongoni mwa mitume. Kwa hiyo mimi wakati nimekuwa mtume sijafanya machafu hayo ambayo wewe una nini unayoyasema. Firauni aliblow, akatoa macho, kakosa la kusema, maana alijua Musa atakataa, kisha akishakataa mletee nini? Ashahidi.
Lakini alipokubali, wewe kubali makosa, mtu akikwambia mwambie kweli nimekosea, lakini uhakika uko hivi na hivi. Haimaanishi kosa langu mimi wewe ndio uniadhibu kwa kosa nilolifanya miaka pita. Mnajua mtu anapokuwa kijana na mambo mengi sana, eh? Sijui tumeelewana? Ndivyo sivyo? Hapa sote hapa, nani ambaye alikuwa hajamwasi Mwenyezi Mungu anyoshe kidole? Nani msafi hapa? Nani yeye ni kama malaika wanafanana, toka azaliwe na mamake hajafanya kabair? Sijui tumeelewana? Kwa hiyo narudi tena tena, watu wa dini, wacha Mungu, maulama, na wao binadamu, na wao wana nini? Wanakosea. Msikae kwenye viriri, sisi vijana wajinga, mkawakosoa kwenye mimbar. Mwanachuoni mwingine, mtu mmoja, mwanachuoni mmoja alikuwa akivuta sigareti. Akatoka kijana kwa sababu kaeka ndevu nyingi, ana sunna na kila kitu, anasali kwa jamaa na kila kitu, akaenda kusema kwenye memba, mashekhe gani? Shekhe anavuta sigareti, shekhe anavuta sigareti, shekhe hivi. Akaanza kumzungumza maskini, habari zikamfika shekhe mwenyewe. Habari zikamfika nani? Shekhe alilala siku hiyo usiku wakati ya udhu, akainua mikono yake akasema, ya awwal alawwalin, ya rabbal alamin, ya Rab, mimi makosa yangu leo umenifedhehesha, lakini sijajificha, nimekosea, kwa naomba msamaha kwako kwa hichi nilichokifanya, ya Rab, ya Rabbi, lakini kipindi chote umenipa stara, leo katoka mja kanivua stara yangu, basi ninakuomba nipe stara. Yule kijana na ilmu yake aliyohifadhi Qur'ani na ilmu ya shahada rangi nyingi, mwaka wa pili tu anaonekana anasinzia barabarani, anasinzia, manake amekuwa ni mtu wa kula madawa ya kulevya. Brown sugar ni yeye, kokeni ni yeye, bangi ni yeye, shisha ni yeye, marungi ni yeye, kujidunga sindano ni yeye, ugoro ni yeye, kuberi ni yeye. Akawa anasinzia. Watu wanaambia shehe tupe, enzi zangu kana Allahu. Siku nyingine anaonekana anasinzia Ramadhani, anaulizwa nini shehe? Anasema kiamul laili baba. Shekhe yeye kabakia kule, alitoa chozi, Allah akawaja kubali, akataka muonyeshe hapa hapa duniani. Siku hiyo shekhe anapita na mkoba wake wa kila, anaenda darasani kusomesha, anamkuta kijana pembeni kakaa anasinzia. Hii ni hadithi imetokea. Akamchukua kijana yule akampeleka msikitini darasani. Mzee vipi? Anaomba usijali mwanangu. Shekhe akamweka pale na wanafunzi wake, akainua mikono yake akasema, ya Rab, ruddahu ruddan jamila, mrudishe huyu kijana tunamuhitajia, mrudishe aliokuwa mzuri. Watu walilia sana wakikumbuka khairi alizokuwa akifanya kijana, anaenda vizuri. Subhana almalikul quddus. Yule kijana akawekwa sehemu ya soba, soba tunajua, eh? Akazuiwa, akaenda kubadilishwa damu, akarudi mpaka akawa safi kabisa. Akarudi msikitini, akabakia katika darsa ya shekhe, akasoma na kwa shekhe. Sasa akaulizwa nini kilichotokea, anasema mtu yoyote ukimtia ila kwa jambo fulani hufi isipokuwa Allah jambo hilo nawe akupe. Yaani ukikaa sehemu ukimzungumzia mtu hata awe hasali jambo fulani, fulani mzinifu bwana hufi isipokuwa na wewe lazima utafanya kitendo kile. Ndio hichi kilichotokea huyu mtoto. Kwa hiyo wewe ukiona yafumbie macho, yaangalie vile vile, kisha sema ya Rabbi muongoze na mimi nistiri basi, kwa sababu kama hujafa hujaumbika. Tumsalini Mtume. Sheikh, adabu kitu kikubwa sana bwana. Sisi zamani ulikuwa ukitaka kuzungumza mzee anakupiga kofi la mdomo, pao, hebu kalete maji kule. Sijui tumeelewana eh? Kwa sababu kuzungumza zungumza sio kila unalosikia una nini unazungumza. Mengine hayazungumzwi kwa sababu mdomo unaumba. He, maneno mazito sana. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Sayyidina Musa akamwambia Firaun, Watilka ni'matun tamunnuha, na hiyo neema ndiyo unayonisumbulia mimi, alayya mimi, ana abadta bani Israil, na wewe umewatia utumwani wana Israil. Akamwambia sikiliza Firaun, mimi mpaka kuja kulelewa kwako si bure, wewe hizo neema ulionifanyia ndio uliosababisha, ulipanga utuue sote. Kweli si kweli? Firauni katoa macho hivi, kaa kijusi kile bado na mlango. Asema wewe uliwaua Bani Israili watoto wa kiume, mama yangu kaniweka ndani ya sanduku nikatupwa nikatembea, wewe maluuni ndio umenipokea mimi hapa, kisha wewe unanisimbulia mimi, wewe umetufanya sisi vibaya, nimekuja kuwachukua Bani Israili. Firauni akaona aibu, na hapa tunakatakata kwa sababu dakika 25 tumebakisha dakika 5. Qala Firaunu wama rabbul alamin. Firauni baada ya kuambia ukweli ndo akamwambia sasa tufungue mjadala, kwa sababu kweli kawadhulumu Bani Israili, tufungue mjadala. Kufungua mjadala, Firauni akasema wama rabbul alamin, na nani huyo Mola wa walimwengu wote? Anamuuliza Musa na Harun. Qala Sayyidina Musa akasema au Harun, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, ndiye Mola wa mbingu na ardhi, wama bainahuma, na vilivyomo baina yao, baina mbingu na ardhi. Madini, kuna sayari katika ulimwengu, kuna sayari ngapi? 12 au 9? 12 au 9? 9 eh? Haya, katika 9 ndogo yao ni nini? Pluto. Haya, katika Pluto kisha kuna na nini nyingine? Hii dunia yetu hii ndogo pia, ukiangalia juu katika galaxy, galaxy ziko ngapi? Oh, nimeenda masala mbali sana, naona mnatulia macho. Basi wacha tu achane huko, watu wasije kachukua viatu sasa hivi. Basi sayari, fahamuni, dunia ni ndogo sana, lakini kuna viumbe wanaishi. Mzee wangu aliwahi kuniambia almarhum, mara moja alikuwa nchi fulani ya bara la Ulaya, anasema walisikia katika taarifa ya habari wameshuka watu wa rangi ya kijani, yani ni green, watu wa green wanatoka katika sayari za huko, sio binadamu. Miaka hiyo mimi niko mdogo, mzee anahadithia, rahmatullahi alayhi, Allah mraham, Allahumma ighfir lahu warham. Alikuwa anatufunza vitu vingi darasani, anazungumza maneno anatufundisha. Sasa leo nimekuja kuthibitisha, tukiangalia mamovie kuna viumbe wanaitwa aliens, sio? Wale ni majini ambao wanaishi katika sayari hizo. Sasa wote Mungu wao ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tumsalieni Mtume Muhammad, na wote mtume wao ni Mtume Muhammad. Kwa hiyo huyo ndo Mola, in kuntum muqinin, ikiwa nyinyi ni wenye yakini. Firaun, kama unataka kujua Mungu wetu ndio huyo. Sasa tumeshakupa taarifa. Firaun alivyoona mambo yamebadilika, anataka watu wa kumpa support sasa, maana watu wote washamkubali Firaun. Nani? Musa alivyokuja na hoja za wazi. Qala liman haulahu, Firauni akawaambia waliomzunguka, kisha shindwa, ala tastami'un, hamsikilizi anapowatukana baba zenu huyu, ili watu wamkasirikie Musa. Unajua mtu ukimtukana baba yake anakasirika, au mama yake, hata akiwa katika dhalala, au sio? Qala rabbukum wa rabbu abaikumul awwalin. Musa akasema pale pale, sikilizeni, ndio Mola wenu mlezi na ndio Mola wa baba zenu wa kwanza. Huyo Mungu ninayemzungumza mimi simzungumzi kama baba zenu walikuwa wanaabudia masanamu, hapana. Huyo ninayemzungumza mababu zenu ndio walomwabudia na baba zenu pia wamemwabudia. Qala inna rasulakum alladhi ursila ilaikum la majnun. Unajua unaposhindana na mtu akikushinda hoja unaanza kumtukana, eh? Lakini mtu hafai kurudisha nini? Matusi, hoja kwa hoja. Qala Firauni akasema inna rasulakum alladhi ursila ilaikum, hakika huyu mtume wenu aliyotumwa kwenu la majunun, ni mwenda wazimu. Mbele za watu Firaun ndo akaanza kutoa kalima za nini? Anasema huyu Musa huyu ana wazimu. Subhanallah. Leo mtu akwambia una wazimu katika ulimwengu huu utamfanya nini? Mzee wangu atokee mtu akwambia wewe mzee, sijui.
Sijasema, nimeonyesha tu ishara. Utajiuliza akafikiriaje mpaka akarabia. Sasa mtu akikwambia na we mjibu hivyo hivyo. Siku moja kuna mzee wangu, Mungu amrahamu, mzee mtu mzima, jina lake Mungu amrahamu. Siku hiyo sisi tulikuwa tunasali msikitini, ikawa anatikiswa nini, mwenzetu pembeni anatikisa kidole sana hivi katika shahada tashahud. Sasa sisi tukaenda kumuuliza yule mzee, alikuwa anakaa sehemu moja kunaitwa Floringi baharini huko. Tukamwambia mzee, mbona mtu anafanya hivi kidole na sisi? Akasema akifanya hivi kidole na nyie fanyeni hivi vyote viwili. Sisahau mpaka leo. Akasema kumbe mtu akikuuliza ujinga unamjibu ujinga. Na sisi watoto, kuna msikiti mmoja tuna msikiti Salali, tukatokea msikitini vijana watu wakifanya hivyo na sisi tunapiga hivi. Ilikuwa tunapigwa makofi. Kumbe mzee atufundisha huu ni malumu. Sasa Firauni akamwambia Musa, huyu jamaa mwenda wazimu. Sayyidina Musa alayhi salatu wassalam qala rabbul mashriq wal maghrib wama bainahuma in kuntum taqilun, ndiye Mola mlezi wa mashariki na magharibi na vilivyomo, ma bainahuma, vyote, ikiwa nyinyi mnatia akilini. Wao wamemwambia hana akili, yeye akamwambia ikiwa nyinyi mnatia, manake na nyinyi ikiwa mna akili, manake na nyinyi hamna akili vile vile. Sijui tumefahamiana majawabu. Hiyo ndio inaitwa ajwibatul muskita, majawabu yenye kunyamazisha. Mtu akwambie angalia una kitambi wewe. Sasa kama hujalipenda lile neno, mgeukie, mwambie umekusudia nini. Utamwona unajua, pale pale atabadilisha maneno. Au mtu akwambie bwana we mroho sana. Mroho mnajua manake, yani mlafi, au sio? Sasa wewe mwambie kula ni bora kuliko kupiga chabo. Atakwambia mtukana, mimi nachungulia watu. Mimi nimekwambia kula ni bora kuliko hujamtukana, lakini sasa kwa vile atakapopokea basi harudi tena, mtoto na matusi huyu. Basi inshallah haya majawabu sisi tutayaweka katika muda unaokuja inshallah, tuone majadiliano ya Sayyidina Musa. Yule mmoja katika viongozi, mwandishi muhariri wa magazeti, aliandika katika gazeti lake akasema, nusu ya mawaziri miaka hiyo iliyopita, nusu ya mawaziri katika nchi yetu wote waenda wazimu. Akaitwa kule na mawaziri wote, na yeye alikuwa serikalini, akaambiwa badilisha nini kauli. Basi akasema haina shida, akaenda kuandika siku ya pili kwenye gazeti, nusu ya mawaziri wetu wana akili nyingi sana, Mungu awabariki, watu wakampongeza. Sasa kabadilisha nini? Wale kwa hawajanielewa. Yeye kasema nusu ya mawaziri ni nini? Kaambiwa badilisha kauli, akaenda kuandika nusu ya mawaziri wetu wana akili nzuri timamu, na ni vile vile tu nusu ya mawaziri vichaa. Si tuwe haya lugha lazima tuwe tunafahamu. Basi inshallah Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.